Joel, uko area gani?
Mi niko Minnesota.
Yes, unajua niko sure huko unaitangwa Joel, lakini huku tunasemaga Joel. Jo, lazima tutaje kila ama uko unaipronounce aje?
Joe,
Yeah, oh. L ni silent.
Si silent, wameimeza.
Oh, ameimeza.
Oh, meza. Unless ukiongeza ingine ya pili sasa unakuwa Borikwa yako inakuwa Joel.
Wasemaga Joe. Inakuwa feminine.
Joel Ortiz.
Wanasema Joel.
Ah, umekuwa nini?
Niaje mwafu?
Miaka ngapi? Hiyo area miaka ngapi?
Nimekuwa hapa 6 years.
6 years. Ushazoea hiyo baridi?
Eh, hii njeve jo, huwezi izoea.
Yeah.
Eh, mi hata nasikia sana lia mtaani kuna njeve, naambia senya mjui baridi bana.
Kuzuni kitu. Najua hatujui, lakini najua hii ndio tumezoea cho.
Lakini hii yetu saa hii ndio tumezoea.
Hii yetu ikifika gata 19 degrees tunaanza kutetemeka.
Za kutafuta nini huko, za kuchemsha kila kitu.
19 degrees watu washatoa ma t-shirt na mashort.
Huko najua kwenyu hiyo ni ndethe, unatembea tu ndethe huko tu sawa. Sisi 19 degrees, wa hata bibi akikwambia uvue suruali na mtu anataka kuniua wewe. Nataka kuniua na magonjwa wewe.
Eh, nimesikia mtu akisema hapo ati rattlesnake hawezi ua. Huku huwezi ua taki bana, na ziko mingi.
Lakini Thanksgiving ndio naweza zua.
Taki ziko kibao ni aje. Sasa hizo ni zile unaenda una buy ama yako. Lakini hizi zinatembea mtaani manzee huwezi ziua.
Oh, hiyo nini yake pia.
Eh,
Nasikia kaa inapotea ikikam. Oh, hiyo sikuwa najua. Sasa kwa nini huwezi wataki? Hiyo si ni chakula. Sasa ni kufenjana, taki pia inakufanja.
ni protected animal.
Protect.
Taki na duck.
Yenyewe jo.
Maducks waga zina cross barabara na watoi, magari zinasimama mpaka
Hiyo najuaga.
Magari zinasimama hata kwa freeway.
Hiyo naonaga. Kanapita na watoi.
ducks waga zinatembea kaa tu manzito nini.
Alafu imenikumbusha, mnakumbuka ile clip ilikuwa Kenya, azi haikuwa Kenya.
Mm.
Kuna ile clip ya raya fulani zilikuwa zinaenda na ndae, alafu kuna ng'ombe ina cross barabara, zinafungua mlango zinaingiza ng'ombe, alafu shit
Ah, eh,
Kuna
kai haikuwa
ilikuwa
hiyo haikuwa
Kenya lakini.
kambuzi ama
Kenya. Hiyo haikuwa Kenya.
Jo.
Kulikuwa kuna hiyo, kuna kuku, kuna ingine ya mbuzi.
eh, nishaichekia mbuzi pia,
Sini hizo ducks ni za bidi tu.
Mtu anaziweka tu kwa
CCTV tu yani. Alafu shida.
lakini hizo taki ziko protected hadi usiku.
Asi usiku ziko kwa nini?
Usiku za malizia na kudozi labda uende kuzihunt.
Waende kuhunt huko.
Mm.
Alafu nini? Oh, Samson Eshikumo.
Lakini mchana manze zinatokea hata kwa backyard.
Eshikumo anasema yuko Greece. Oh, yuko Greece jo. Aliniulizwa jina nikasema mbili za Kilami, wakaniuliza ile ya nyumbani nikakataa kusema. Nilitolewa hadi kwa group. Oh shit. Alafu kwanza talking of iko nini jo, hatujaisikia mse wa China jo.
Greece.
Tuna nini mse wa China?
Mm.
Buda koko China tuambie jo. China kuna vitu tunaweza taka zikuje hivi jo, so ongea na sisi. Especially koko ni Guangzhou.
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 Kuzuko ndio wale mawalalo wamejaa, wale malalo import vitu. So tunasema tu tunakurushia kitu na M-Pesa, unatubaia kitu alafu inakuja na ama walalo wa Guangzhou. Jo. So tunataka sana China. Hatujaisikia iko nini China. Tumesikia iko nini countries kibao. Paka Greece jo.
Mm.
Samson, unajua unaitwa Samson, at least au confuse wase. Mimi nikienda Greece naweza confuse watu. Unasikia Makarios.
Curious.
Makarios.
Wanangoja mmoja wao anacheki ni mimi jo. Ako, go back to your country. I'm like, this is my country.
I was born here.
I was born here. So
Speaking of this is my country.
Eh.
Kuna documentary fulani I think iko, I don't know if iko Netflix ama wapi.
yeah.
Ya ule mse alichukuanga contract ya kujenga wall. Hiyo wall ya kuseparate states na Mexico.
Mhm.
Mse saizi ana own hiyo wall.
Yeah.
Judo ya, yeah, si saizi walimwambia aende akajitombe.
Yeah. Hakumlipa?
Yeah, so hakumlipa.
Oh.
Mm.
So alitumia do yake yote kutengeneza. So kuna section kubwa anaonyesha wasee ati this is my wall.
Mm.
States waka country ingine ya ajabu.
Mzee, because nani alimruka, anaitwa nani?
Trump alimruka yani. So mzee ana own a section of a wall kutoka sijui wapi mpaka wapi.
Hapo ile kitu ni bamba na States. States yani unaweza own vitu zingine.
Yeah.
Kama hii unajua States kitu moja muaga nini na respect States ni that ukipata oil kwa land yako, hiyo ni oil yako. Ukipata oil kwa land yako Kenya, hey, utajua kuna place inaitwa Kajito.
Ama upate gold UG.
Ama upate gold UG. Utashangaa tu. Wacha to go back to Joel. Joel, so tribalism Kenya inaisha maishi?
Tribalism kuisha ni ngumu baba. Ukiangalia hata hizi mapost wameweka Facebook, wala wase majority wana comment ni negative. Unapata ni wase wa 90s kids, unajua?
Yes.
Amezaliwa 92, haelewi hata section 2A, haelewi zile masacrifices zimemekiwa for in order for them to be able to post hizi vitu wana post and kuongea venye wanaongea. Mtu amekaa hapo ako zile za we can do without it.
Yeah.
You know.
Yes.
Naona, you know, it's I feel it's not haiwezi isha.
Yeah. Ombese Nyachae, umeimprove connection ama bado uko kwa sprint?
Iko nini? Nilikuwa kwa simu man.
Uko sure ulikuwa simu? Si sprint umerusha sim card nje ukaingia ka Verizon.
Verizon. AT&T.
Huyu jamaa, huyo boy alikuwa anaongea juu ya Canada, sijui kama umecheki hiyo story dem fulani alidrown kwa
Jo tumebonga juu yake, jo ni story sad sana. Alafu watu walikuwa na live stream.
Ni best yangu mazao dem, tumeishi pamoja hapa.
Ah, iza
Tulikuwa na surprise party yake last year December.
Oh.
So yeah, boyfriend yake mazee sasa ako tu down hapo hivi, naenda kumchekia usiku, lakini ni a very sad situation.
Kuna dem Kenya alikuwa na live stream. Alikuwa na swim, anakuja naongea kwa simu, alafu anaenda na swim tena anakuja. But sasa kuna after like 10 minutes akadisappear tu, watu akasikia akipiga nduru. Kwani alikuwa na learn kuswim ama alikuwa anajua kuswim akapata like what happened?
So I think hapo place yenye ana work, so ana work place yenye around 2 hours north of Toronto. Alafu hiyo place inanga watu wengi, so ana work yeye ni kama traveling nurse. So anaishingi tu kwa kahoteli hivi, unaenda unabukiwa kwa hoteli kitu kama hiyo. So I think hakuwa anajua kuswim vizuri, so ni ile alikuwa ana learn hapo kwa shallow end, ile ku try. So for some reason kama alisonga kwenda kwa deep end kibahati mbaya, ile kutry kusimama, ni kama akapata hizi simama, so hakuwa anajua kuswim mazee. Alafu sasa ndiye ilikuwa sad kuwatch mazee, unajua ni tuko naye hapo hivi, alafu yeah, ni sad mazee.
Eh. 'Cause inasemekana alinini for 3, ilikuwa 3 hours. Like hiyo signal ili stay live 3 hours after a dead. Alafu kuna msana nipatia
I think hiyo hoteli yake.
Kuna msana nipatia wasiwasi hapa, Kenneth Kariuki, niki ureka we Kenneth Kariuki kwa kitanda jo. Usijoiniwe na dem jo buda jo. Tuko tuna monetize hii kitu jo. Dem akikujoin hapo akiwa ndethe tutapiga nduru na si nduru ya furaha. So Nyachae
Kama boy.
Niko nasemaje? Kuna boy aliongea hapa alikuwa jamu, hata mimi nikiwa jamu man, kuna time nilikuwa najifunza kuswim, right?
Yeah.
Ulichopia jamu?
Ulikuwa jamu mwaka gani?
Yeah. Nilikuwa huko 96 mpaka 96 mpaka 98.
Ni pioneer.
Before mimi.
Wewe ni nani anabonga? Nataka kuangalia. Nani anabonga alikuwa jamu? Naangalia midomo sioni.
So kitu ili happen Ile uko
Nyachae.
Nyachae.
swimo, unaenda swimo alafu life saver yuko, unajua? Ukienda swimming lazima kuna watu ama watu wanajua vile kitu ki happen wanaweza Ukishia solo hiyo ni mwadhara man.
Yeah, true.
Kusata vile umesema hivyo
But
Unacheki.
Vile
kwa mahoteli ya kukwangi na lifesaver.
Yeah, ubaya kunanga wasee.
Alafu vile umesema hivyo imenikumbusha nilisikia story fulani ili happen, ilikuwa Kenya High. Ati kulikuwa na dem alikuwa amezoeaga every morning akiamka anaenda kwa zile vitu za diving board, alafu anaruka kwa maji. And cause alikuwa swimmer, she used to do it like in all different whatevers, unajua?
Synchronized hizo vitu,
synchro whatever. So kuna vitu za Kenya vile huwa kuna siku tu pool imetolewa maji na hakuambiwa.
Oh, shit.
Damn.
Alidedi tu hivyo. Like I feel like sometimes death ikikutafuta inakutafuta. Unajua? Like nikaa inakuset up.
Waga ina kuset up because you've done this so many times you don't even need to look at the water. Wewe unajua leo nitaingia na hii style, kesho niingie na hii.
Yeah.
Alienda up tu kwa nini hivyo tu. So saa zingine death kufuata tu.
By the way,
Yeah.
Vile umesema hivyo story ati vile alikuwa KU back in the day.
Yeah.
Wamekaa ama
ati
alafu msee akakuja kwa pool, mother wamekaa kwa pool KU.
Yeah.
Alafu msee mmoja akakuja kama habit na kukuwa na maji.
Yeah.
Hivyo ndio kichwa ilipasukanga ingia kwa pool.
Wase dedigi vibaya. Yani mpaka hiyo ni kitu like kama wewe ni mso swim na unapenda hizo nini, always make sure umeangalia. Usitry kunini like don't assume maji iko hapo inakungoja. Hata levels zinaweza kuwa mbaya, especially place ka Kenya ile. Unajua there is no consequences. Unajua hizi countries zingine utapata kuna zile consequences zitakuwa. Hata niko sure death ya udem as much as alidrown kutakuwa na
some type
of investigation and closure.
Yeah.
But ile ya Kenya inakuwaga tu ni bahati mbaya, Acha tuendelee na life.
Bahati mbaya.
Unajua kitu ita happen hapo hivyo, hiyo place yani kuko na masheria hapo, lazima utapata walikuwa wamepost kitu wanasema hakuna life saver.
Yeah.
Sasa hiyo kisha postiwa hivyo, hiyo story imedie, Washaweka disclaimer.
Imeisha hivyo.
Unajua?
Ni zile design za park at your own risk. Unakuja kuonyesha asubuhi, au kuiona ukipaka, unakuja kuonyesha asubuhi ati
Kuna jamaa mucheki hapa hivi kwa truck driver, ukiendesha manda yako behind truck wanakuambia keep distance kama 200 feet, kwa sababu hiyo truck ikirun inaweza rusha machipi pasue kioo, unajua? Kama kuna disclaimer hiyo imepostiwa, hiyo story imedie tu.
Alafu nacheki tumekuwa joint na msanii wa Gathuma Mogai. Gathuma Mogai, wewe ndio msee mmoja subonga naye ama azi? Mogai.
Sema.
Ni wewe tu moja tunakuona kwa comments ama ni Mogai mwingine?
Ya ndio hiyo.
Then inakaulienda US ka hujafura. Umefura budo, umekula. Yeah, umekula kwa kama McDonald's eh? Ile picha unatumia kwa profile na wewe ningekuwa karao sige kustop. Z ningekuwa like ati you're looking for Gathuma, ningekuwa like okay, just pass. Unakuwa state gani?
Hiyo picha ni kitambo nikiwa 19 huko.
Yeah, oh. Yaani uliamua tu umaintain na hiyo. Hiyo ni ya kutrap to them, eh?
Ni unajua sijafikiria kuichange.
Yeah. So me in mind yangu nikiona Gathuma muona hiyo picha. So aka buda karibu nikuuliza, yani unatumia nini? Unatumia simu ya mtoto wako? Unakuwa state gani?
Aranga hapa Dallas.
Uko Dallas pia?
Yeah.
Oh, okay. So tribalism Kenya kuisha?
Itaisha na Gen Z.
Yeah.
As far as unaweza especially huku wa Kenya huku wakirelate huku playing a huge factor.
Yeah.
Nisema na Nairobi. Neighbor wako au jalingi, unaona?
Yes.
Lakini sawa wazazi walikuja Nairobi.
Yeah.
So bado wako na hiyo. So for us,
Na hii mtaa yako ilikuwa gani wewe?
Dando.
Oh, yeah, okay. Dandara.
Danda.
Yeah.
Hip Hop City.
Hip Hop City.
Yeah.
Ama ilikuwa kabla ikuwe Hip Hop City?
Yeah.
Umekuwa States miaka ngapi?
Sahii labda ni
What?
Sahii miaka 7 hivi.
Miaka 7.
Nini yake na audio yake na drop.
Yake inakata kata sana. Alafu nachiki Joel ni just cruising. Una cruise wapi huko jo? Unaishia job ama saizi ni saa ngapi States? Saizi ni kutoka job. Saizi wanatoka job. Saizi ni 5.
Sasa nimetoka job naelekea kejani.
Oh.
Niliona wacha nimewapata online leo na nimetoka job mapema juu ni Friday. Acha nidandie hiyo opportunity.
Okay, kuna kamtu kana kungoja huko ndethe ndethe ama unaenda tu ku
Na kunyonga.
Ama yes, kunyonga. Azi anataka kwenda a change and a club hunting.
Kuna statute of limitations. Kuna hizo ni zile vitu nasemaga unajichomea tu picha.
Yeah? Yeah. Kasi hivyo unaenda una change nguo alafu unaenda hunting sasa.
Una plead the fifth.
Unajua
Kurusha ndoano.
Hapana.
kwa club. Lakini unajua nini pia ukichagua chagua nini dem mzuri. Na story Ian leo amenipatia ilikuwa depressing. Ian unapata ile story yako ati mzee anafanyaga hii kazi yetu. Ma video ati amekosana na dem yake.
Yeah.
Dem akafikiri iko States.
Best yangu ako na yu ni cinematographer. So ako na footage na kuna clients yufanyanga jobs. So ako on retainer na zingine na some other jobs. He is actually good. But sasa I don't know, wakakuwa na fracas na mama akachapisha hard disk zake zote kwa ukuta.
Kwa ukuta.
Yeah. Alikuwa na footage ingine enyezi yeye mwenyewe ndiye ako nayo, so he had to like pay back
Azirika. The man.
Unajua
wase zile do alikuwa amepewa ka deposit,
Yeah. Damn.
lakini unajua yeah.
aka lose job. Yeah.
Hiyo unajua ni hasira yao si wako online hapa. Nyinyi ni hasira yenu. Natala, Lex Red, Ogato, Ombese na Joel. Hiyo ni hasira ya majuu. Afrika tuvunjagi vitu. Hata kikombe ya plastic siwezi rusha mimi.
Ah,
Ah,
Mi hakuna kitu narushaga. Hata nikasirike aje.
wewe wacha.
hivi
Si ulilia kwa choo.
Wangu wanajua kwa rules.
watu vitu.
Yeah?
Mi kuna ex wangu
Mwafu,
Kwa rules.
mazali alichomanga.
mimi nishaikuwa
Ogato, mic yako imeanza kukata tena.
nimekuja kadi
Ama imegonganishwa.
Ogato, hiyo mic yako 1 minute ilikuwa clear.
Zi mic yangu iko sawa. Hiyo ni mic.
Ukibonga Jahelen ilikuwa clear sana. Saizi sasa imeenda hivyo. Lakini Joel anakaa ni mtu wa kuvunja vunja vitu. Wewe vunja ki 70 inch TV unakigongesha chini eh? Yeah, Joel. Yeye pia amefreeze.
Odem alichapisha maglasi karibu zote, na hizo glasi nilikuwa nimezibuy Dubai Airport duty free.
Yeah. Yeah.
Alizichapisha zote chini juu alikuwa anajua huyu chali, wacha ni mhit Malinda itamhurt the most.
Yeah, oh.
Yeah.
Akazivunja zote.
Mi lakini glass dem avunje ni sawa.
Hey.
TV tu ndio siguze. Glass vunja tu.
Kama simu.
Alex Red, we nini? Ukikasirika una unleash moja, papam.
Ah, mimi si unajua niko na ile kitu.
Yeah.
Oh shit.
Yeah.
Kidukudukudu.
Azi, lakini zi.
Yeah, una shoot TV.
Mimi waga nimetulia. Mimi lakini kuna demo shaishika ndai kana drive.
Yeah.
Hiyo shit manzee jo ilimkasirisha mbaya.
What the hell?
Hey, dem States eh?
Alishika steering. Aliona giza jo akashika steering.
Nyejo. Madem wa States waga.
Na tuko kwa highway.
Yeah.
Ni dem Kenya, si ati nini au nini.
Oe, lakini ameenda majuu akakuwa mama juu.
Akakuwa anglicized, ndivyo inaitwaje? Bana jo.
Sa ulidu nini after hapo? Ulishuka?
Brain over immediate mzee.
Yeah.
Alikuwa na hyperventilate. Juu tulikuwa tumetoka manze ni kitambo, je ni 09. Tulikuwa tumetoka Daro.
Yeah, yeah.
So tulikuwa Daro, kuna timu nyingine alinitupia namba yake chini ya maji. Alafu I think alichekiwa interaction.
Yeah, yeah.
Kauliza.
Buda jo ilibaki nimempeleka kwa clinic akapewa ile bag. Unajua ile bag ya brown ya paper mtu upewa una breathe.
Yeah.
Uweze ku rebreathe carbon dioxide kwa sababu uki hyperventilate una lose carbon dioxide, so unakuwa na kitu respiratory alkalosis, but yeah, iko crazy.
Yeah, yeah. Lakini na yeye pia alikuwa amerate box yake aje hivyo mpaka anajua ati hii mkishapata haiwezi aimcheza.
Zi alikuwa, mi nafikiri alikuwa digmatized na huyu msee, like to the level I'm ready to do anything.
Like
Mm.
I'm ready to lose it all.
Buda alikuwa anafanya demo amekubali mwende nyi yote. Yeah, mnafanya leo nakumbuka Nakumbuka majoke zingine za kipumbavu.
Buda lakini
Mjaisikia ile joke ati kuna msee aligongwa Kenya, ilikuwa hit and run. Alafu aligongwa mpaka ati alikuwa haezi identifyiwa. But vile aligongwa deki ilikuwa detached. Alafu kila mtu yuko like, sasa huu ni nani? Huu ni nani? Alafu madha fulani kafika hapo kwa Ojwang umekufa Ojwang. Aliona tu aka identify the victim. Hapo anahitaji kuangalia kichwa. Some lame stupid jokes. Jo, so Alex Red, unataka uidentify hivyo tena jo.
Kuna kitu nilikuwa nasema, kuna dem
Chunga chunga jo.
Mbaya. Noma sana.
Alafu na cheki nani? Huyu msee ameenda gizani. D, asante sana for the super chat. Ombese, umepotea tena, umeenda magizani. Ogato, try your microphone yako tena tusikie.
Yeah, sasa mnanisikia ama bado
Yeah.
Uko clear mbaya jo.
niko?
Yeah.
Yaani we yako inakuwaga extremes, super clear, super not clear.
Sasa nimesikia hapo hivyo story ya Alex Ross, sijui ameshikiwa nini. Mimi mazee kuna dem nilikuwa najua, alikuwa dem yangu, alafu after some time akaanza kudate msee mwingine. Sasa sijui kuliendaje, ameingia kwa keja huyu boy, amepata huyu boy amekaa chini na kadem hivi. Mazee akachukua sijui ni rungu ama nini, akapasua TV hapo, akapasua mavitu hapo. Alafu akachukua macertificate zote za huyu msee, huyu msee alikuwanga daktari. Akaenda so akachukua masat zake zote mazee, akaziekelea kamoto mazee. Akazichoma man.
Listen, all this time I'm watching her do
So
Yeah, nashindwa.
all this. I'm watching her do all this. She must be strong as fuck. Cause
Si ndio?
yeah, mazee.
Like me kwanza hiyo tu
siwezi mchapa.
Yeah, but what
akinua tu rungu na target TV hapo ninamtackle ki NFL.
You
Mi na yeye.
I think msee alikuwa anataka kumbembeleza sijui nini. Yeah, I think kulienda tu hivyo man.
Hey, cause no.
Hiyo ni tricky tu.
Yeah, lakini hiyo niliponea juu saa mimi ndio ningekuwa nachomewa TV mazee, ama sijui ningekuwa nachomewa hapo hiyo masijui.
utaenda ndani.
Lakini hizo mahasira mushindagwa nazo. Hizo unaharibu vitu.
Hizo drama zote hutoka wapi? Yeah.
Kati unaona kwa movies, you made me mad, kadem kakogo atikanaangusha ma plates. Yani majuu kuna kwaga, I think niyo consumerism.
Yeah.
Unajua the fact that
Watu wanasema alichapa TV na kitu.
Lakini hii story ili happen Kenya tu. Sio ilikuwa.
hiyo yako ya TV msee alikuwa na do.
Hiyo
Mi naweza ya Kenya ni rugby. Mi na yeye na anaweza fikiria mi ni ule msee aitwa Anjera ama Injera.
Injera, Collins.
Injera.
Makarios Injera.
Naweza mrukia, si ndio nakwambia je? Naweza mrukia kiinjera. By the time anatoka hapo ana feel yeah, jo.
That's a taco.
Anaweza shindwa jo.
Nimesikia mkisema by the way ati sijui wasee hawezi huwa sijui mataki sijui nini.
Yeah.
Sasa mazee kuna kuzangu hapa hivi, nilikuwa nataka kuchangia story kiasi. Kuna kuzangu hapa aligonga mti kwa street, walikuwa accident hivi, bahati mbaya akagonga mti mazee. Makarao alifika hapo hivyo alichapa fine ya $5,000 mazee. Magonga mti.
Oh.
Damn.
Wow.
So yeah, so mazee hata miti man ni vivi.
Lakini ukitaka kujua hizi hasira za nini ni hasira za majuu, umeona hii video ya nani? Video ya inaitwa nani? Major. Inaitwa Kanairo dating ama Kanairo something. Achikude ana jam na msee anamwagia kila kitu, maji, juice, njiva, cause it's not us. Unajua majuu hawakumwagia gatuka kitu moja.
Mm.
Juu au si wa Kenya, yani Kenya hii si yetu, anamwagia mpaka njiva. Like, 'cause it's not our thing, unajua. Hizi kukasirika kuvunja vitu, that's not Kenyan. So kuna hizo upumbavu.
Yeah. Mi ilinihappenia, but I think vile nani alikuwa anasema, ilikuwa ni Alex ndio alikuwa anasema, basically the idea is to hurt you where it hurts most, right?
Mm. Yeah, that's the idea.
So naona kitu umejam. So mi nilikuwa na argue na dem na alikuwa anakunywa kitu na glass. So akipanda hivi, anapanda kwa stairs, anastaga, ameshika glass. So mi naona tuna fight, but I still care about this bitch. So I'm like, yo, be careful, be careful with the glass. At what glass? This glass? Akaiwachilia. Pa!
Oh shit.
I'm like, what the fuck?
Nyi mko majuu. Nyi mko majuu jo
Sa hiyo yuko barefoot, ni kwa stairs, inatoshana hivi, so all the glasses ziko hapo hivyo. So kushuka na kupanda juu anaweza akaniniwa, akazikanyaga. So at that point mi hata sijui nifanye nini, cause utaumia na hizi maglasi hapa hivi. Yeah, so
Alafu Natal naona tu umejishika mashavu. Kwani wewe ulipitia nini hiyo? Alafu before Natal atuambie, kuna Brian Eads. Brian Eads, asante sana for the super chat.
Inaitwaga PTSD.
Thank you.
Natal, ulipitia nini hiyo umejishika tu mashavu uko like, mimi pia nimekumbuka. Ule.
Fiti.
Nani?
Wangu nimemtrain.
Acha zako, acha, nimemtrain.
Zoezi ni lazima.
Nimemtrain.
Yeah.
Akwa, by the way, ananga madome za ma akatau.
Yeah.
Akwage na hiyo. Lakini nifukuzia Wakenya siku moja. Niliita Wakenya wakuje tukunywe.
Yeah.
So wakadecide wataka mpaka asubuhi. Aliwafukuza naye.
Oh, hiyo ni poa. Kuna zile wacha wafukuze watu. Unajua? Kwa sababu pia
Mtu wako ni Mkenya.
But
Mtu wako ni Mkenya.
Ah, ni mwakata.
Oh. Ni Mwarabu fulani?
Na mwakata ni mniga.
Oh, okay. Hiyo ni nishaisikia mkiitumia tena. Okay, sasa.
Ni mwakata.
Inamaanisha ni born in States, eh? Oh, nimeitanga foundation or sijui what, whatever the fuck. Ni FBA.
Yeah.
Foundation of the Black Americans. Hizo hao.
Yeah, na nilimtrain. Siku hizi ako fiti. Hata ukikuja utapatiwa kikombe ya chai, atakutengenezea breakfast.
Lakini unajua nini? Natal. Sasa utafanya pia vile tu tulisema unafanya kuna vitu saa tuwezi avoid. Unajua kusema ulimtrain lazima tuseme kwani uko like come here bitch. Sit down. Dogi ndio trainiwa jo. Buda usiseme ulimtrain. Acha zako.
Nilimtrain.
No, unaweza train mse.
Cultural, we have cultural differences, si ndio?
Yeah.
So lazima una, hey, in Africa this is, in Kenya this is what we do.
Yeah.
Huwezi fukuza wase.
Hakukuletea zile like, does this look like Kenya to you?
Yeah. Yeah.
No, zi.
Yeah.
Asha kuja Kenya. By the way, tulikuja naye Kenya.
Oh. Na akiwa Kenya alikuwa na act like iko trained, eh? Shut up.
Behave.
Oh.
Behave.
No, lakini ni mpoa. Huyu wangu ananga shida.
Yeah.
Ni mpoa, amenyamaza, hana maneno mengi.
Sawa sawa.
We've been married what? 19 years.
Oh, okay.
So
Nimejaribu.
Alafu
Walami na Ugengori.
si nini D D wacha nibonge na D kidogo.
Mwafrika.
D najua unatusikiza jo. Si tujoin tuambie kama umetrainiwa jo. Nani alikuwa ananiita? Kuna mtu alikuwa ananiita. Ilikuwa ni?
Niko hapa hivi. Niko nasemaje? Lazima tu disagree na wewe. Hiyo story unasema, hiyo story ya hasira za watu wa hapa hivi, si hiyo sio right. Naweza kugia example. Unacheki ile time jamaa fulani alikuwa hapa, alikuwa anaitwa George Floyd alimadwa. Sasa walisema ni hiyo issues zimekuwa zina happen ni vile hazikuonyeshwa nje kwa media and all that, unajua?
Yes.
So kitu ndogo tu ikihappen hapa hivi inaenea all over kwa sababu kuna hiyo infrastructure media na nini nini, unaona? So hapo mtaani mnafanya vitu lakini ziko chini ya maji. Kwanza zile mnafanya ndio moto kabisa.
Oh, yeah. Ah, zi. Unajua kile unasahau, Afrika pia bado kuna poverty. Alafu unajua poverty sujua hii hasira itaisha. Na hasira ikiisha nianze kubajetia radio na TV tena, unajua? So yetu inakuwaga tu ile hata hakuna kuvunja sahani. Nikwambia hata plate ya plastic haturushi. Hata ile paper whatever. Hiyo ni itakuwa ni hasara. As in tunakuwaga na hasira, tunaweza utapata raya fulani imeshikana na wife huko, lakini utaipata ati sufuria imerushwa nje. Kwa sufuria ikirushwa nje pia naibana ichukua naenda nayo. So kuna ile design poverty pia inakam na some level of discipline. Alafu Anthony Kitunguu Sunday ametuambia ni kata, Nigerian word for black American. Oh, ni kata, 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 oh, kata, kata.
Nimecheki ya. Kataa.
Oh, okay.
Ushasikia Wameru wanakataa.
Oh. Oh,
Inamaanisha cotton picker na Kinigeria.
oh, shit. Yenyewe mnakuwaga marasa. Na mmekuwa invited.
Marasa.
Mmekuwa invited huko na mnaongea mbaya. Au mnashindwa kwa nini mpendwi? Yeah?
Si hii ni wa Nigeria walikam nao. Me I think it's a derogatory term.
Mimi napendwa.
Natal unapendwa.
It is actually, it is, but mimi napendwa bado.
Umemtrain. Mseme ni
Na
Tumemtrain.
alafu nimeprovide.
Hiyo ni muhimu. Lakini unajua nini Natal unakuwaga mtu ajabu sana. Last week una invite nani akuje mvute bangi. Yaani wewe invitation zako ni pombe, bangi. Yeah.
Si tutakufa kesho.
Yenyewe tutakufa kesho. Yeah, ina make sense.
Tutakufa kesho.
Yeah.
So let me enjoy life.
Sawa,
Hiyo
Hata wewe ukikuja atakupatia kadogo.
lakini
na ni mwafu.
mi saa
Naweza lipa kuona hiyo movie.
Na muende live.
Naweza lipa kuona hiyo movie.
Na muende live.
Mi yangu shida tu ni moja, vice ni moja, na hiyo vice moja yangu sijakubaliwa kuindulge. So mi nikikuja na nipatia tu Fanta ya US. Enyewe sijaona Fanta ikiadvertise ya US. Fanta inakuwaga, si ndio?
Iko.
Iko. Na inaitwa Fanta ama? Wow. Kwani sijaiona
I don't think it's as popular as the hizo vitu zingine, yeah.
hapa Kenya?
'Cause huko unajua variety.
Oh.
Mountain Dew, Coca-Cola, Pepsi.
Yenyewe.
By the time kuja Fanta.
Ni 'cause Fanta Kenya waga imeshika kushika jo.
Yeah.
Alafu nacheki sahii tumebaki tu na wasee wa majuu peke yake jo. Wasee wa Kenya wote wamelala ama ni network ndio imekuwa ni shida jo. Mabundles zimebundles zilizokuwa zime expire. Unajua zile zetu zile su buy zina expire.
Za midnight. Za midnight.
Midnight.
Zina expire midnight jo. Sasa hii sasa tuko majuu jo.
Hata wanatafuta tumeenda wapi.
So watu wa majuu tuko karibu kwa hepa, so tuambieni jo, tupatieni ni nini na happen majuu ya maana. Tunacheki Mr. Erwin yuko hapo. Nini na happen majuu ya maana jo? Mli Mr. Nyachae.
Nilichekiwa wasa wanasema ati kunafaa kuwa na diaspora representative. Sijui mnasikiaje juu ya hiyo story. Ati sijui kuwe na diaspora.
Oh. Ati sa msei kwa majuu alafu ana ansalo kutoka kwetu, acheni bana. Z. Hapo nimekataa. Najua nyinyi watu wote mko majuu lakini nimekataa hiyo story. Huko ni third world jo. Hauoni vile ama politician wana milki kao jo mpaka haina afya jo.
Haina afya kabisa.
Asikia sijui over 50% ni salaries.
Hiyo kitu itawakaje na venye watu wako distributed widely?
Ati?
Because ukisikia hata hizo matali venye wasee walikuwa na vote, kuna watu wa Australia, kuna watu wa Germany, kuna watu wa UK, kuna watu wa Stato, kuna watu wa Qatar, kuna watu wa Dubai.
Eh, manze.
Rep atakuwa wapi?
Oh, so mnataka representative mmoja.
Eh, eh. I don't think kunafaa kuwa. I think ni hiyo ni panganga tu za kina Kenya Kwanza na Azimio.
I think we don't need representation.
Najua tutawapea representative. I mean, representative.
Oh. Because hata nani?
Juu unajua Kenya Kwanza ndio iko na that, ilikuwa na hiyo promise, si ndio?
Ana represent.
Oh, kupatia representative.
Yeah.
Si wanipatie mimi nikuwe representative wenyu jo. Ama wapatie iko nini jo? Si uongea na diaspora hapa.
Yeah.
Every week.
Nusu ya kuonana.
Ni nusu.
Mnatuambia shida zenyu tuna represent, tunaenda kwa Ruto. Yeah, tuko like tumekaa chini na Ruto pale Karen, tuko like yeah, sasa ni hivyo wamesema wanataka pesa, tutawatumia usijali. Hiyo ni za kwa kali.
But I think your stuff inakuanga tu PR, like ni kutaka tu kuweka wase wengi wakuje karibu.
Yeah, lakini I think
Kuna hiyo.
Sasa hata tupatiwe representatives na sisi wenyewe tusikizanangi. Hata
lakini
Natal ona unakuwaga na
Hey.
nikaona hii state na Germany ni kama watu wasikizani. Mi naona kama hapa Canada watu wasikizani.
zi unajua, so when I for 32 years, right? Na tangu nikuje mi sijawahi ni mwana watu wanasikizana. So who would be our representative?
Okay.
I mean, Kenya si wasikizani, lakini kuna representatives, so I don't think kuna
Yeah, lakini that's the majuu kitambo uanze kuchukua, oh, sijui watu kutoka sijui Dallas, Colorado, like state, hakuna, it will not work.
Mi point yenye nacheki ni bigi ni ile hapa hivi kuna wasee wengi wako chini ya maji. Wasee wajitokeze wale wako hapa hivi. Kuna wasee wengi sana wako chini ya maji ile huwezi amini.
Oh. Na.
Sasa Kenya watu kama women's rep au fanya nini?
So, eh?
Ati?
Mimi nawazaga women's rep Kenya hufanya nini?
Waende wakajito.
Kazi yao ni gani?
Oh, ara tujui.
I don't know.
Hii ndio mnaweza tuambia sasa.
So mbona tunaongeza, hakuna point ya kuongeza rep zingine.
Unajua nilicheki walikuwa wanasema hao mamadha wamechukua maposition tu left, right, center.
Mi
Hiyo kitu inafaa kuwa abolish kwa sababu wamekuwa magavana kibao, unajua?
Haina point.
yeah.
Kama Nax ilikuwa ni Nax, kulikuwa na wapi tena some place.
Me yeah.
Yenyewe. Si pia nini? Kirinyaga. Kirinyaga si ndio ilikuwa ni Ngirishi ama Ngirishe? Ngirishe. Ulisema ni Ngirishe.
Ngirishe.
Alafu hata singirishe ni Gereshe, ni Gereshe. Wewe ulisema vibaya pia wewe.
Huyo alitoboa.
Ya
Ni vile
Nilidhani alishindwa na Waiguru.
Nini, alishindwa na Waiguru. Si Gereshe wamejidanganya, alianza kucelebrate. Waiguru akashtukia Waiguru amepita naye je. Alafu je Waiguru ni mafia.
Mafia.
Ule huwezi cheza naye. Alafu pia na do.
Si ni kama saa hii sasa nini ita happen wakipeleka na Supreme Court? Unajua hapo huyu jamaa anaweza kuwa amecelebrate prematurely, man.
It's a waste of time. No.
I don't think ni premature.
Fam, that one is gone. That one, let's just move on.
Hiyo ishaenda, man.
Eh?
Unfortunately.
Hiyo itachukua Yesu. Hiyo the only thing ni vile Jaden ana throw tantrum. So unless Jaden ametumana mmoja wao majaji akaambua wewe acha ujinga. Asioni kitu chochote kile na cause Jaden pia ana throw tantrum. Hiyo ni kaa kwa mtoi. Msee ameshinda hata kama hujakubaliana naye, mdungie tu simu.
Mwambie mazee.
Usmile tu kwa sura yake, hii side nyingine ukiplan vitu zako, lakini haujampigia hata simu. Hiyo sasa ni utiaji.
Juu ana behave ni kama alikuwa kwa ballot pia.
Yeah, jo, ana behave kiutoi sana. But hiyo mimi nafeel ishaenda. Na hata kama ijaenda, wakienda hiyo rerun, anaenda kutandika nani vizuri sasa. Kwa sasa kuna Turnout ya Central ilikuwa low.
Kutakuwa ni kuprove point.
Wase sasa watatokea, itakuwa ni kuumera kuumera. Dhuraku. Hey, itakuwa ni shida. Hey, hey.
Yeah.
Alafu atamalizia rao amwambie ile dhio kiumaga.
Sasa acheni mimi nichomoke.
Nasema
Nafuatilia kutoka YouTube. Hata mimi nidondoke.
kama ni story ya kwenda Supreme Court, I think tunafaa kwenda Supreme Court tuangalie historia ya ma MP maze. Tuko na too many representatives.
Yeah.
Maybe tuende Supreme Court kukataa ma MP wote waishie mtaani.
But hawezi kubali.
I think majority wanatosha.
Hiyo hawezi kubali.
Yeah, kwa hizo
Watakutolea zingine hapo za sijui section what.
wanataka kujiongezea salo.
Hawa sio hujua kujipanga.
Itakuwa nini?
Yeah, maze ni unfortunate maze hapo hapo ni
Yeah.
Yeah.
kunoma. I think iko over.
Lakini unajua kitu bamba na hizo Supreme Court inakuwaga tu ile like even for sisi itakuwa tu ni content because itakuwa interesting hizo za amicus curiae, alafu kuna kale Supreme Court. Supreme, si unajua Supreme Court anaenda kurepresent. Alafu kile Supreme Court kuonyeshaga vile Kenya inakuwaga country ya impunity. Cause sijui ka wasoma mko mnajua jua beef yake na Nelson Havi?
Zi.
Wasako maju mko mnajua Nelson Havi versus Ahmed Nasir?
Eh, iko all over Twitter.
Amko mnajua story? Yeah, iko all over Twitter. So according to Nelson Havi, ufala kufanya his pupillage, alifake pupillage yake.
Yeah.
So inamaanisha basically he has fake papers. So alikuwa anapeleka na mbio. Havi alikuwa anaamka asubuhi ana target tu msee. Huyu msee vile alipull a Ruto.
Alikuwa anamfanya kimiguna.
Yeah, vile alipull a Ruto.
Alikuwa anamfanya kama Miguna.
Siku hizi ni mabeste. Yani, alafu unajua ile time unajua Supreme Court ana fake papers ni the fact hakusiu msee. Because unajua na expect Supreme Court akiitwa hivyo akuwe like mimi nakupeleka koti, alikuwa ametulia. Siku hizi ni mabeste mbaya.
Oh. So inaweza kuwa
Nikawa alimwambia jo
Hebu wacha
Supreme Court alikuwa
Huyo boy
kanyagi.
hiyo story hapa hivi, maybe iko nini inaweza patia studio ya free mazee juu ya hiyo story.
akiongea,
Hebu tuanze
Story gani tena?
huyo boy akiongea huyo
sio story ya kufake mapapers. Supreme Court angalia hiyo story hapa hivi alafu atutole.
Inasemekanaga hivyo. That's why like hata niko sure vile drama ya Sakaja ikuwa ina happen, Supreme Court alikuwa roho ilikuwa inapiga, wakasema msikumbuke, msinikumbuke tafadhali.
Usiingie LSK.
Msinikumbuke tafadhali. Alikuwa waliletanaga juu na Havi. Yaani vile yenyewe hii country hakunaga hii integrity sijui nini, hiyo ni bullshit. Hakuna. Hasa siku hizi ni best mbaya.
Lakini huyo boy yuko poa lo kilo, hata kama kupitia vitu alikuwa afanye, unajua anaongea, I mean, iko na sense.
Hakuna.
Yeah, but you need qualification.
Ushaimsikia kotini, yo shout tu. Oh buda, like we enda tu kama unaweza pata footage ya kitambo siku za kina Ngatia, na kina Orengo na umsi akina nini. Endo compare.
Khaminwa.
Supreme Court anawika tu. Lakini Ngatia akiamka pale yuko articulate. Alafu le Attorney General kwa Muigai
Oh my God.
Ngithe Muigai.
articulate. Orengo yuko articulate.
Kitambo tulikuwa na maoji.
Yaani una feel Supreme Court alikuwa na ule hata yeye akiongea ndio mtu jua msa na papers. Yo threaten tu hata neza kuambia 100% kila anaenda kusema. The first thing anaenda kusema akiamka ni huu Raila amerudi tena hapa. Kwa nini nakuaga tu ni huyu msana kama hapa kuteta? Hiyo ni argument hata mimi naweza toa.
Lakini akina sijui Gatonye, akina, yani wale wase uingiaga pale na bongo uko like, mpaka haujui nani ameshinda. Supreme Court, aizi. Ule ai hapana.
Na Donald Kipkorir.
Lakini still on hapa iko nini musema nikiwa na kesi natafuta Supreme Court. Cause kama kwa shida kesi na hajui kuongea. Huyo ndio nataka huyo. Aya, huyo msana kwaga.
Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Khaminwa pia. Mnakumbuka Khaminwa?
Kakaminwa. Unacheki hao?
Khaminwa.
Oh, Kamini
Hao wanakuwaga wakali. Wakali sana. Ule buda mzee, si ndio?
Hapo ndio kina Justice Bosire, ukisikizaga Goldenberg Trials.
Yeah.
Asol Iva. Akina Mutula Kalonzo Senior.
Si ndio jo?
PLO hiyo time alikuwa mimi nilisikizaga
Mutula Kalonzo Senior. Yes. Mutula Kilonzo Senior, yes.
Paul Muite.
Goldenberg Trial yote.
Paul Muite.
Kulikuwa na watu wazito sana pale hivi.
Hata Paul Muite is dope.
Mwite
Yeah. Kuna hao jo.
kuna Orengo, kulikuwa na big team.
Paul Muite ako na cancer.
He's ailing.
Zi.
But alikuwa Goldenberg Trial.
Nini? Shida ni?
Paul Muite alisema ni tizi.
Alirefutia.
Alianza kupiga tizi ku lose weight mkaanza kumuua.
Bana.
Alisema hivyo, alikama hapo tukasema
Alikama hapa akasema mwache kumdedisha mazee.
Natalo, acheni kuua huo budaje.
Kama ni hiyo tizi achane naye.
But mi na look forward to next week nione kile Supreme Court anaenda kusema because hata kosa. This time I think Harvey anaenda kumjoin, so nataka kusikia Harvey for once because Harvey anakuwaga articulate sana.
Si pia nani yako na papers?
Nani?
Nani Kethi?
Kethi kulikuwa na hiyo rumor.
Yeah.
Hakuwa na nini, si ndio?
Yeah.
But yeye vile alinyamaza niko sure chini ya maji alienda akamaliza.
Mezzanine colleges ni mengi unaweza enda.
Na kuna
Ati?
jamaa fulani pia Omkita Omtata, kitu kama hiyo, alichapwa
Okiya Okoiti.
Ameshinda finally huyo buda. Huyo buda amevuruga jo.
seneta,
Wakejude.
Yaani unachekio design ya Okiya Omtatah, hiyo ndio design Morgan nimechukua nani, anaitwa Boniface Mwangi. Ano sasa wanapenda Kenya. Sasa wanajiputiki kwa line, wanatandikwa na iko tu pale.
Kimakoto.
Afu nasikia msee yuko tu umelipwa na NGO, wewe si uende ulipo usimame uchapwe na polisi wa Kenya.
Uchapwe na polisi.
Hiyo unacheza ni.
Unajichaina aje kwa gate ya High Court Kenya?
Si ndio jo? Ile Okiya I think hata shajichain kwa gate ya makarao jo. Yole wakamang'aa. Yaani hata vile Busia walimpatia.
Huyu jamaa aling'olewa meno zote. Meno zote yani kwa mdomo.
Yes, unacheki. Wale wa makarao watakangi kujua tu. So kuna hiyo. So vile tumesema tunamalizia, so saizi tu ni time tu za salamu za kuishia. So Gathuma Mogai, acha kutuenjoy. Nataka hiyo picha jo Gathuma ameseti jo. Akiwa kijana. Nimeweka picha ya mtoto wako Gathuma. So vile tumesema hii tribalism mimi naona iko here to stay.
Yep.
But still next week wacha tuone hiyo entertainment.
Yeah, and then
Hiyo proceedings waendelea ni wiki moja au wiki mbili?
I think 2 weeks.
2 weeks.
2 weeks, eh?
Because it's 7 days and then 2 weeks and then 7 days could determine car it's over.
Yeah. Rolling.
Ruling, yeah.
Oh, so it's some long shit, eh?
Yeah, some long shit.
Yeah, but it's going to be good entertainment, good content to talk about.
Yeah. Mm. There will be no lacuna.
So yeah. Pascal Wanja, kwani uko wapi? Anasema feeling at home nikiwa hapa. Uko wapi? Hatujai kuuliza uko wapi tu. So kuna hiyo. So tuna look forward to hiyo shit itakuwa ikihappen next week. Mimi sioni kama kuna kesi yoyote ile Azimio wako nayo, na wakiwa na kesi na feel wanaenda, hata watu kienda rerun wanaenda ku lose because they are very amateuristic compared to hii side ingine ya kina Ruto.
And then also, this is going to be a very unpopular opinion.
Mm-hmm.
Don't shoot me. I'm just asking a question.
Yeah.
Mm-hmm.
Who would you rather have as the leader of opposition?
Yeah.
Like, seriously.
Lakini ule buda siku hizi leader of opposition hauendi hata, hauendi kotini, hauendi parliament.
Yeah, but atakuwa akipiga piga kelele ya a few things hapa zile zinafanyika.
That's why that's lakini Grand Buddha saizi anafaa kutulia. Aspo nini?
Si atume watu wake, atatuma watu wake wampigie kelele.
Atulie. Like yeye mwenyewe alikuwa na chance. Unajua gava ikikupatia backing, hai.
Acha niweke hivi.
Mi sikudanganyi. Mi Uhuru angesema ati mimi tosha mimi.
Mbona unacheka?
Yeah?
It was
Ian.
Ni
Acha niweke hivi.
Hai.
vile mama amechoka leo.
Ila sababu Grand Buddha atulie.
Nataka kusikia kipoa chance kidogo.
Endeni kupatie baba manko.
Sikizeni vile mimi naambia.
Mzito. Huyu msee hata nani alikuwa anataka kurun?
Eh.
Ati?
Wacha niweke hivi.
No,
Huyu jamaa
Nani hata alikuwa anataka kurun?
patieni baba manko.
Baba Manko. Kwani uko na feel yako anataka kuran?
huyu jamaa ameibiwa several times.
Alipiga lapa akiuliza wasee ka aendelee ama asiendelee, like Nani alikuwa hiyo idhaa?
Oh, alichapa remix ya ngoma ya nani?
Alikuwa amechoka na Klepto.
Ya klepto.
Alichoka na Klepto.
Alafu Klepto kwake ni Kibaki, 3 members, Kibaki, Ruto na Uhuru.
Ulikuwa unauliza nini ndani ya majuu? Wewe, ulikuwa umeuliza nini ndani ya majuu? Leo nimecheki Trump kuna vile anaweza enda ndani pia yeye.
Yeah.
Nimecheck story kama hiyo.
Sikizeni.
Awe haezi akafungwa.
Sikizeni niwaambie. Sikizeni niwaambie. And listen to me very carefully.
Hiyo hawezi.
Unacheki hiyo raid walifanya. Whatever documents they think they found from in that house hazitawasaidia. Zile documents wanataka ziko kwa grave ya huyo demu alizika Mar-a-Lago. Na huko unajua hawana jurisdiction
Ya kudig.
ya kudig.
Oh.
Ya kuexile.
So ziliniona kama
Exactly. Unafikiri ni madha amezikwa hapo, mtashangaa.
Hiyo itakuwa ready.
Unataka kuniambia hii time yote walikuwa wana build hii case?
Nimesikia wamefind vitu,
Eh?
nimesikia wamefind evidence yenyewe inaweza mshika na charge ya espionage.
That's gonna be a little bit hard.
Ni serious. Ni noma. I mean, hataenda jela but ataingia kwa noma.
Hakuna prezi ashai.
Ka house arrest, eh?
Hata kama itakuwa house arrest itakuwa tu ni atachapwa kichapo tu itakaa tu. Kuna vile anaweza kazi kurun.
Ata do time, eh?
Huyu msee ni above the, this is the one person I think is above the law.
No, ama
So mnafeel ni kama hata nini in 20, hii ni mwaka gani?
Watamkazia kurun.
I'm feel ni kama 2024 atakuwa
but he won't run for,
Wanaweza mkazia juu wakimchapa nayo espionage hiyo ni felony, alafu I think inaweza exclude but itakuwa ni ngori.
yeah.
Oh, yenyewe espionage na
Yeah.
Just won't be allowed.
Ni charge serious sana.
si espionage inafaa kuwa hiyo ni treason basically, ama?
Hiyo charge akina nani
Treason, yeah.
Yeah.
Yeah, somewhat. But yeah, ni the same thing akina nani wana face, akina Snowden na
Snowden and them, yeah.
Yeah.
Julian Assange.
Yeah, na hiyo yake unajua iko is slightly more serious because there's some like nuclear codes involved.
And the funny thing, Trump akikuwa president, hiyo kitu ilikuwa hiyo crime yenyewe I think ilikuwa haikuwa aliongeza severity yake.
Haikuwa serious. Yeah, ndio
I think that's kwa felony, misdemeanor vitu.
aliongeza penalties juu alikuwa anafikiri ita hit
Yeah.
The Democrats.
Hillary.
Yo chapa blanda zingine za kipumbavu.
Ile inaitwa selective justice.
Chapa blanda zingine za kipumbavu sana.
Lakini huyu msee yuko, he's smart in a way. I mean, to the side, he's smart in a way though.
Of course.
To Trump?
Trump. Juu hakuna preso, I mean, all the years hakuna preso, na bado hata sahii bado anaendelea.
Ah, that guy.
Kama sahii ameambia watu wake, hey, bado kelele juu hao watu waliraid nyumba yangu, and it was not one before. So he's kind of smart.
Yeah.
He's not an idiot. He's not an idiot.
Oh, mimi nakwambia huyu msee aliuzia msee wall.
Hata
Kuna msee ako na wall.
Waliiba do, ulicheck waliiba do.
Waliiba do akambia huyu msee ajenge wall. Msee anaitisha do yake saizi anaambiwa zi. So hiyo kitu maybe aiuze NFT.
Na kuna watu wanne walienda jela juu hiyo story. Wali crowdfund alafu wakaipa na do.
Oh. Yenyewe lakini
hiyo wall, hiyo wall, hata ili drive through huko May, March. Nikitoka Mexico, hakuna hiyo wall ni
yo wall ni Natal.
Oh, connection yake ina break.
Okay.
Sasa ile anaenda kusema hiyo kitu.
Yeah, jo.
Nikawa nakusikia. Enyewe angalia simu yako, it's bugged.
Cause ukienda kuisema ina
Wanakukamia.
Watakukujia.
si ndio jo, ukienda kusema inakatika jo.
ni sawa. Ni sawa, at least iko
Oh.
So ni vile tulisema wacha sasa tumalizie. Tumeshukuru sana. Na kila mtu amerusha ki super chat through M-Pesa, tutakushtua. Yeah, so vile tumesema next week tutakuwa tukianalyze vile imeenda, si ndio?
Thank you.
Hiyo Supreme Court.
Yeah.
Lakini inaendelea mpaka saa 2 na Sunday, si ndio? Hainaga off days hiyo.
Yeah.
Ikianza inakuwaga mpaka saa 2 Sunday. So si ndio jo?
Usiniambie huyu ni Saimo. Saimo ameingia saa hizi tukiondoka.
Tutacheki vile ina Saimo, si tunahepa jo.
Si ndio tuna
Kusema na wasikiza.
Buda, uko area gani?
Yeah.
Yeye amepotea je.
Connection.
So acha tutaambia say like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tutaonana next week, si ndio?
Yeah, next week.
Yeah.
Yeah, so vile tulisema, alafu Natal, salimia ule madha. Oh, madha uitwa nani kwanza?
Wacha nisimseme.
Oh.
Yeah, hata si mama nani?
Inaweza leta ngori.
Si useme ni mama na.
Huyo. Mwambie tumemsalimia sana jo. Sawa?
Nenda.
No, yeah.
Yako ina shida tu ikikata jo. So tukimalizia tukisema iko nini?
Eko nene.
Eko nene.